Nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mwanadada Zuchu aamua kufunguka waziwazi ni yapi yanaendelea katika mahusiano yake kati yake na mzee mzima Diamond Platnumz. Ikumbukwe wawili hawa ni moja kati ya watu maarufu hapa Tanzania na ni wanamuziki ambao wanafuatiliwa vizuri na muziki wao umeonekana ukifanya vizuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwanadada Zuchu ameonyesha ni jinsi gani anamuappreciate Diamond Platnumz kwa sapoti ambayo ameweza kumuonyesha katika ngoma yake ya Inama, na ngoma ya Inama katika record label ya WCB ni mara ya pili kutokea, na mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa, na ngoma hii iliweza kutake over na kufuatiliwa na mashabiki takriban milioni 155 ambao mashabiki hao waliweza kuifuatilia ngoma hii ya Inama kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzee mzima Fally Ipupa. Na hata vile vile mwanadada Zuchu amekiri waziwazi na kusema kwamba mzee mzima Diamond Platnumz amekuwa akimsihi sana aweze kutoa ngoma ya Inama kwa sababu anaamini mashabiki wanaamini kitu ambacho kitakachoweza kutokea kati yake na Diamond Platnumz ni ngoma kubwa Tanzania na haijawahi kutokea kati yao wawili, na hata wasanii wengine hata wakiweza kuiga haitaweza kufanania na ngoma yao. Kubwa zaidi, mwanadada Zuchu ameweza kumsifia Diamond Platnumz kwa kumshirikisha hiyo ngoma yake ya Inama ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, na takriban ngoma hii ina siku chache tu tangia iweze kutoka, na challenge zake zimeonekana zikifuatiliwa na watu mbalimbali, na watu hao wameweza kutokea katika mataifa mbalimbali na kufanya mziki wa Tanzania uweze kukubalika na watu mbalimbali. Na ameweza kufunguka zaidi kwa undani akiwa anamsifia mzee mzima Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamfundisha mambo ambayo yanayoweza kumletea mafanikio katika tasnia yake ya mziki. Na safari ya mziki kama tunavyoijua watu wengi ni safari ngumu. Wapo watu wengi ambao wameweza kusajiliwa katika record label mbalimbali na hatimaye waliweza kutoweka, na hakuna anayejua ni sababu zipi zinazowafanya watu hao washindwe kuonekana katika mitandao ya kijamii na hata mataifa mbalimbali waweze kufuatiliwa kama watu wengine wanavyofuatiliwa, ikiwemo Diamond Platnumz na wasanii wengine maarufu hapa Tanzania. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.